Akikwambia mimi ni half caste huwa amemaanisha nini?
Half caste I think ni hiyo ni hali ya kuwa na yaani mtu wa kutakmiri.
Mtu wa kufanya nini?
Kubaini ama wanaitanga aje? Utafsiri kitu kama
So ni kama translator.
Yeah.
I want to go home. I don't want to.
Mtu akwambie kwamba mimi ni half caste, huyo mtu huwa amejaribu kukwambia yeye ni nani?
Anajaribu kuniambia kwamba yeye ni amezaliwa na Mkikuyu wala Maragoli ama Mluya. Yeah.
So ukizaliwa na Mkikuyu wewe ni half caste.
Half caste.
Mtu akikwambia kwamba yeye ni half caste huwa amemaanisha nini?
Mtu akimaanisha half caste anamaanisha hustler ama
In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe?
Mtu aje kwambie yeye ni half caste huwa amemaanisha ni nani?
Half caste. Half caste ni mtu ako na blood group ya nini ingine. Yaani tunaweza sema kama familia ingine tofauti. Kama sasa tuseme kama Mkisii na Mluya. Tunaweza sema ni half caste. Ama Muhindi na Mwafrika. Huyo ndio anaitwa half caste.
Half caste ni mtu aina gani?
Half caste. Half caste ni mtu wa anaishi peke yake.
Half caste ni mtu aina gani?
Asi ni mtu tu binadamu.
Na aina gani yani?
Aina ya Mganda yani.
So wale Waganda ni half caste wale.
Eh. Wale Waganda yani.
Mtu aje akwambie yeye ni mtu half caste, huwa amejaribu kukwambia nini?
Kumaanisha yeye ni half wa hapa half wa huko. Half caste.
So Nkambe huku Kakamega si kwao sasa.
Ya, ni kama hivyo, Kakamega si kwao but makao ni hapa, but si mzaliwa huko.
Half caste ni mtu aina gani?
Half caste ni mtu yule ambaye labda mama ni mzungu alafu baba ni Mwafrika.
Wow. Sawa, na mtu aje alafu akwambie wewe ni half caste, huyo mtu amekwambia wewe ni nani?
Half caste. Mtu akwambia half caste yani kama mkufanana ama?
Oh, so half caste
Unaulizanga maswali magumu kweli.
Mtu aje akwambie yeye ni half caste, huwa amekwambia yeye ni mtu aina gani?
Half caste. Nusu mtu fulani, labda nusu Mluya, labda nusu Mjaluo. Sasa ako katikati hapo.
Who is a half sister?
Half sister. Half sister huyu ni mwanamke ambaye anatumika kwa mambo ya vyombo vya kihabari.
So ni kama mwanahabari mke Ndo half sister.
Mwanahabari wa kike. Yeah.
Who is a half sister?
Half sister ni yule ambaye amezaliwa na mama mwingine na baba mwingine.
Yaani mama ni mwingine na baba ni mwingine.
Yeah.
Hiyo inawezekana kweli kivipi yani?
Si ni mama, si mama mwenyewe. Yeah, ni mama mwingine na we baba ni mmoja.
Lakini wamemzaa.
Lakini wamemzaa.
Who is a half sister?
Mimi sina sister huku hivi.
Uko na mabros watupu?
Eh.
Half sister hiyo huwa inamaanisha nini?
Yaani ni dada yako ai, bana hebu eleza hiyo.
Sawa, half sister ni mtu aina gani?
Okay, kulingana na vile mimi najua hakuna kitu half sister. Hii hakuna sababu hata kama unaweza kufix maneno hiyo hakuna mali inafixiwa hivyo. There's no anything about half sister. It isn't. Hakuna.
Kabisa?
Hakuna. Mimi nimepinga.
Mtu akikwambia yeye ni half sister huwa amemaanisha yeye ni nani?
Half sister. Ako nusu sister.
Labda amepungua kiungo fulani.
Eh.
Iseta Aziga. I will bury you alive.
Na who is a half sister?
Half sister. Half sister is a blood nini relationship in between nini Mwarabu na Mwafrika.
Who is a half sister?
Wangu Zainabu. Ama unauliza aje? Nije mpaka tujue tunauliza my brother.
Who is a half sister?
Half sister.
Think it's my sister last born.
Last born wenu.
Yeah.
Who is a half sister?
Sister si ni watu wa nini? Au wa kanisa au yani. Eh. Hao ndio masista sasa.
Lakini wale ambao hawaendi kanisa?
Ah, hao si masista. Eh. Hao ni watu yani wa kutembea tembea tu hao.
No. Who is a half sister?
Half sister. Half sister ni ule mwenye mnashare naye mother ama father.
You're telling the truth.
Na who is a half sister?
Half sister. Half sister. Unaniua. Half sister ni sister mwenye yani si sister blood sister, ni sister wapata, lakini yani half sister. Half sister ni tuseme jamani wanimaliza. Half sister. Half sister ni sister mwenye si blood sister, yani sijui.
Who is a half sister?
Half sister wangu anaitwa Tamaris, niko naye hapa.
Half sister ni mtu aina gani yeye?
Half sister tuseme labda ako na sehemu mbili nyeti, sehemu mbili, labda sehemu ya mwanaume na labda sehemu ya mwanaume.
Huyo ndo half sister.
Huyo ndio half sister. Half sister ako na sehemu moja ya sister
Na moja?
Na moja labda ndogo yenye haifunction ya mwanaume.
Now tell me why I shouldn't disown you.
God alikuwa na reason ya kuumba Adam na Eve na si Adam na Steve. Akawa put in the Garden of Eden full of trees, rivers and mountains. And even though Adam na Eve walikuwa so naive, but kwa God walikuwa the perfect team working in a perfect environment for the perfect boss. So God aliwapenda sana, akawatrust, akawapatia authority over land and sea. And because of their disobedience to God wakasin, na hiyo sin ikawa keep away from God, na hiyo sin ikaweka mbali sana na God's glory, na hiyo sin ikafanya binadamu waanze kuworry kama watakula tomorrow ama wataishi in sorrow wa kiboro. Bro, mi na wewe tulizaliwa tukapata God ashatuandalia mazingira safi, hewa safi, mito ilikuwa ni safi. Sisi binadamu tuliingiwa na kiburi na ulafi, tukaanza kukata miti kiholela bila hata kujali rasilimali za Wakenya, rasilimali kama mito, rasilimali kama misitu, rasilimali kama mazingira safi. Binadamu tunafaa kushikana, tuungane, tulinde mazingira and God atatubless. Amen.
What is photosynthesis?
Photosynthesis hii ni hali ya mmea kunywa na kuleta maji ama kutoa maji.
What is photosynthesis?
Photosynthesis is a process whereby maua inajaribu kunini ile yani inajaribu ni ile process ya maua, yani mmea kupata chakula, yani kujilisha, wacha niseme hivyo.
So ukiona mmea unajilisha, hiyo ni photosynthesis, right?
Yani kujaribu kutoa ile maua.
Decrease.
What is photosynthesis?
Kulingana vile mimi najua, photosynthesis ni ile wakati mmea inachukua kama maji, mbolea na maji, mbolea na jua. Hiyo ikikuja sasa inaenda ikiwa juu, at least kuna vile inakula vitu. And ni it fit ndio ikue hivyo sasa, ndio hiyo.
So ile process ambayo mmea unakula maji, mbolea, jua.
Yani inapata hizo vitu. Inakuwa inapata hizo vitu ndio at least ikue. And then jua, mostly ni jua, sababu jua ikiwaka kwa mmea ndio itakuwa iko sawa, iko natural, iko imepata mzuri, imeshiba. Isipopata jua ni kama iko zero.
Define photosynthesis.
Ah, hiyo unajua sasa, hiyo unajua. Hii na kwangu huko hivyo mbali tu tena.
Iko wapi?
Huko nini tu, huko Shikarakara tu huko. Eh.
So ukienda hapo panaitwa aje hapo mahali?
Panaitwa Shikarakara.
Define for us photosynthesis.
Photosynthesis ni ile cross ya flower ama ya plants.
Crossing.
Ya crossing, kitu kaa hiyo.
So flowers zikicross, hiyo ni photosynthesis.
Ya, kitu kama hiyo.
Define for us photosynthesis.
Photosynthesis. Photosynthesis is the process by which plants make food. Yeah. Process by which green plants make food by the use of sunlight as a means of energy.
Okay.
Makofi tafadhali.
What is photosynthesis?
Photosynthesis is I think is a photo making nini, photo in the synthesis.
Eti?
Picha. Unaona picha? Photo ni ya picha. Alafu synthesis labda ni kusynthesize, tuseme kupiga picha.
Get out. Me. Come on here, beg, they go, you go.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Kwa kizungu?
Kwa kizungu ni when you want something like a position somewhere, you must have respect, obedient, and what else? Oh, in a manner that the way you present yourself matters a lot, they will consider you.
Your life.
Mtaka cha mvunguni Tuambie kizungu hiyo kiongozi.
sharti ainame. Think twice before you reap.
Go and sit down.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Kizungu utasemaje hivyo?
Kizungu. Kwa kizungu utasema the person who needs something underside or under something must, he or himself must comfort himself down or bow down so that he obtain it.
Kwa kizungu mtaka cha mvunguni sharti ainame utaisemaje hiyo?
Kwa kizungu wa mtaka cha mvunguni sharti ainame. Whoever wants cha mvunguni wanimaliza. Whoever wants the nini certain thing from down the bed, he must kneel down.
Repeat it.
Whoever needs something in the bed down there.
As we don't have the capacity.
Hebu tuambie kwa kizungu hivyo.
If you want this if you want anything in your bottom, you must bend down.
Hey! Chineke.
Kizungu zaitwaje njugu karanga?
Njugu karanga. Groundnut karanga yenyewe.
Come again.
Groundnut karanga yenyewe.
Decrease.
Tongue twister kidogo hapa hivi. Preach rank silk shirts. Rudia haraka haraka mara tatu.
Preach rank silk shirts. Preach rank silk shirts. Preach rank silk shirts.
Preach rank silk shirts.
Brick ranks Greek shelves. Hapana. Imenishinda.
Hey, what the storyteller? Are you sure?
Brick ranks shifracks. Brick ranks grip shelves. Brick rank grip shelves.
Preach rank silk shirts.
Six ranks research. Six ranks research. Six ranks research.
Preach rank silk shirts.
Fish ranking sharks. Fish ranking sharks. Fish ranking sharks.
Preach rank shirk sharks. Preach rank shirk sharks. Preach rank shirk sharks.
Preach lang street chat. Preach lang street chat. Preach lang street chat.
Ulisikia wapi?
Preach rank silk shirts.
Prink, eh? Prink shirt, prink shirt. Prink lang silk shirt. Prink, jamani. Ati? Prink lang silk shirt.
Allah. Allah. Allah.
Preach rank silk shirts.
Prikshan Lixias.
Get out.
Pringlands Shixias. Prisnand 6 years.
Preach rank silk shirts.
Prank shall silk shirts. Prank sha silk shirts. Prank sha silk shirts.
Hey!
Hebu tuimbie wimbo wa taifa wa Kenya.
E Mungu nguvu yetu, ile.
Baraka kwetu, haki iwe ngao na ulinzi, na tukae na uhuru pamoja na Raila, na tukae na uhuru pamoja na Raila.